Mrembo na mrembwende kutokea hapa nchini kwetu Tanzania ambaye si mwingine ni Hamisa Mobetto leo ameweza kumuumbua live Diamond Platnumz baada ya kusema kwamba Diamond aache unafiki, kwamba yeye hamtaki tena, bali yeye Diamond Platnumz amekuwa akimzungumza na kumuongelea sana Hamisa Mobetto, lakini kwa upande wake Hamisa Mobetto amefunguka live na kumchana Diamond kwamba hamtaki, aache unafiki kwa sasa hivi, hataki hata kumsikia wala hata mahusiano yake hayataki kabisa bwana. Kauli hii ya Hamisa Mobetto imeweza kumfanya aweze kuwatakiwa ama mashabiki wa Diamond Platnumz kumvaa kutokana na maneno kama hayo ambayo yeye mwenyewe binafsi ameyafunguka, hatujui kama kwa kutafuta kiki ama ni kwa moyo mkunjufu bwana. Basi unaambiwa fujo na vurugu mtindo mmoja zimezidi kutokea huko kwenye mitandao ya kijamii. Wadau pamoja na wana mbalimbali wamekuwa wakitoa komenti zao na kudai kwamba Hamisa Mobetto yeye mwenyewe ni mnafiki kwa sababu anamdai mtoto wa Diamond Platnumz, kwa sababu Diamond Platnumz na yule mtoto wa Hamisa sasa hivi ni design fulani kama wamekataana hivi. Hiyo ndiyo sababu ambayo Hamisa anamfanya kama anakuwa anachukia ama kuwa na chuki kubwa na Diamond Platnumz. Lakini zipo sababu nyingi zilizoelezwa kwamba kwa nini Hamisa amefanya hivyo, kutokana na Diamond Platnumz kwa sasa hivi ana date na Zuchu. Zuchu ni design fulani hivi kama haelewani na Hamisa Mobetto kutokana na madili mbalimbali ya ubalozi ambao wamekuwa wakiyagombania ama kuchukua kutokana na masuala mazima ya mapato, lakini pia hata brand zao ambazo walizokuwa nazo bana. Basi unaambiwa huko mjini Instagram kumeweza kuchafuka kwa masuala kama hayo hapo, na wadau mbalimbali pamoja na page za umbea zimekuwa zikiposti masuala yote kuhusiana na huo ugomvi wa Diamond Platnumz pamoja na Hamisa Mobetto bana. Sasa wewe kama mshabiki mpendwa, na kukumbusha tu usisahau kugusa neno jekundu hapo chini lililoandikwa subscribe. Kwa kufanya hivyo basi utakuwa mtu wa kwanza na kujihakikishia unapata taarifa na habari zote mpya mpya na zinazotrendi hapa mjini tutakapokuwa tukikuletea hapa hapa kila siku kupitia chaneli yako pendwa ya Mashamsham TV. Noma sana, na kukumbusha tena usisahau kulike pamoja na kushare, lakini dondosha pia komenti yako hapo chini na nasi tutapita nazo na kuona ni kwa namna gani mashabiki wanaona na ushauri kwa Diamond Platnumz kwa lile ambayo Hamisa amemsema, kwani Diamond Platnumz mpaka sasa hivi hakuna kauli ama neno lolote alilolitoa kinywani kwake na kufunguka kuhusiana na haya ambayo Hamisa ameyafunguka, kwa sababu Diamond Platnumz kwa sasa hivi tunajua yuko busy na show zake zile ambazo ataenda kuzifanya nchini Marekani. Ana tour yake fulani ambayo Diamond itamfanya aende Marekani kufanya tour yake hiyo. Hivyo basi huenda ameyasikia maneno lakini ameamua kuyakaushia ama kuyanyamazia, kwani anasubiri mpaka arudi, hataki azungumza kwa huko atakuwa kama aya nogi fulani hivi. Hizo tu ni baadhi tu kama hisia ama makisio yetu, lakini hatujui kwa nini Diamond amekaa kimya. Bana, till the next time, be with us.